E bwana matajiri wangu, leo nipo Kitonga, nipo Kitonga manispaa ya Ilala, Dar es Salaam. Nakuja na boma nyumba ila hapa ili unaliona hapa, ili boma bana linauzwa na bei yake ni milioni 13 za Kitanzania. Kama jinsi unavyoona hili boma bana lina vyumba sita vya kulala. Vyumba sita vya kulala. Hii ni baraza ya mbele, lakini pia ina baraza ya pili ambayo ni hii hapa, hii unaiona hapa. Ngoja tuzunguke hapa chap chap ili uweze kuona. Boma linataka milioni 13, tajiri anahitaji milioni 13 za Kitanzania, boma la vyumba sita vya kulala. Wewe mwenye malengo ya kufanya biashara za kupangisha, basi nipigie simu chap, uje hapa nikuoneshe hili boma, ufanye mazungumzo na tajiri, likikupendeza umiliki hili boma. Bei ni milioni 13. Boma lipo Kitonga, manispaa ya Ilala, Dar es Salaam, mita chache mno kutoka lami unakuwa umefika hapa. Chumba ya kwanza ni hii hapa hii. Vyumba ni vikubwa sana kama jinsi unavyoona. Vyumba vya hili boma ni vikubwa mno kama jinsi unavyoona hapa. Ni lengo la kuweka public toilets kama jinsi unavyoona. Chumba ya kwanza hii hapa hii, ya pili hii hapa ndio chumba ya pili. Vyumba ni vikubwa mno. Hii hapa ameshapaua temporary, wewe unaweza ukaja hapa ukaanza maisha mengine. Bei ni milioni 13 za Kitanzania. Chumba ya tatu hii hapa hii. Hii hapa ni chumba ya tatu kama jinsi unavyoona hapo. Inataka marekebisho machache tu kwa ajili ya kuweza kuendeleza hapa. Na chumba ya nne ni hii hapa kama jinsi unavyoona. Hii hapa ni chumba ya nne. Vyumba ni vikubwa sana, unaweza kufanya chochote katika hili boma. Bei ni milioni 13. Mteja serious, nipigie simu ili uweze kufika hapa eneo la tukio ukutane na tajiri mwenzio. Kikupendeza umiliki hii nyumba. Vyumba ni vikubwa sana kama jinsi unavyoona, na hili boma bana lipo kwenye mtaa kama jinsi unavyoona. Huu ndio mtaa, barabara yake, hata ukiwa na gari unafika hapa. Haya ndio mazingira yake katika huu mtaa. Bei ni milioni 13. Bei ni milioni 13. Njoo chukue hili boma tufanye biashara za kupangisha wateja hapa vyumba. Vyumba sita, mwenyewe anataka milioni 13. Ameshapaua temporary tayari. Mtu anaweza kaendelea kukaa hapa na mambo mengine yakaendelea na wote.